Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa jioni hii ya leo, tunakushukuru kwa baraka na ukarimu wako, umetulinda siku nzima hii ya leo. Tunajiweka mikononi mwako na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria utujalie jioni iliyo njema na usiku ulio mtulivu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristu nyumbani kwako. Tutafakari pamoja juu ya wazo hili la Bikira Maria mama wa Kanisa. Leo hii tumesherehekea sikukuu hii ya Mama Bikira Maria mama wa Kanisa. Ni sikukuu mpya ambayo imetangazwa na Baba Mtakatifu wetu Francisco mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2018. Katika tafakari yetu ninakualika ndugu msikilizaji katika wazo hili la Mama Bikira Maria mama wa Kanisa, katika mtindo huu kwamba tunamwita mama wa kanisa, maana yake ni kwamba ni mama yetu, kwa sababu sisi ni wanakanisa. Wazo la Mama Bikira Maria kuwa ni mama yetu ni wazo la kila siku tunalo, hata kabla ya kuwekwa sikukuu hii, ni mama yetu. Sasa katika tafakari yetu tutajaribu kuona kwa nini tunamwita Mama Bikira Maria mama yetu. Kwa nini tumwite mama yetu, na ni nini wajibu wetu kwake mama yetu? Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristu, nyumbani kwako, kama tulivyozungumza hapo mwanzo kwamba hii ni sikukuu mpya ambayo Baba Mtakatifu ameiweka katika kalenda ya kanisa. Ina maana kwamba kati ya sikukuu za Mama Bikira Maria hii imeongezeka. Naomba tupitie haraka haraka baadhi ya sikukuu ambazo kanisa huwa linaadhimisha za Mama Bikira Maria ambazo zitatuweka vizuri katika tafakari hii, kwa nini tumuite huyu mama yetu na kutambua wajibu wetu kwake. Moja kati ya sikukuu hizo ni kama vile Bikira Maria mama wa Mungu ambayo huwa tunaiadhimisha Januari mosi. Sikukuu hiyo inakuja mwanzoni mwa mwaka kabisa, mwaka wa kawaida. Nyingine ni Bikira Maria kupalizwa mbinguni, tunaisherekea tarehe 15 mwezi wa 8. Lakini kabla ya hapo kuna sikukuu nyingine kubwa ya Mama Bikira Maria kupashwa habari kumzaa mwana wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristu, ambayo tunaadhimisha tarehe 25 mwezi wa 3. Kuna sikukuu nyingine kubwa ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ambayo tunaisherehekea tarehe 8 mwezi wa 12. Kuna sikukuu nyingine mbalimbali ambazo ziko hapo katikati, lakini katika mwezi huu wa 5 uliomalizika tuna sikukuu kadha wa kadha ambazo zikitanguliwa na siku ile ya tarehe 24 mwezi huu wa 5, Bikira Maria msaada wa Wakristu. Lakini kabla ya hapo kuna tarehe 13 mwezi huu wa 5 tumesherekea siku ya Bikira Maria mama wa Fatima. Hapo tulipokumbuka tokeo la Mama Bikira Maria kwa watoto wale watatu huko Ureno, katika mji huo wa Fatima mwaka 1917. Katika tukio hilo tunaona kwamba mama alisisitiza hasa zaidi mambo matatu: toba, uongofu na kusali rozari, na vile vile akatoa onyo kwa dunia juu ya vita na mateso ambayo yangalitokea katika kipindi hicho, na kweli yalitokea. Ulimwengu ulialikwa kufanya toba, watu waongoke, wamwongokee Mungu, lakini hasa zaidi sana kusali rozari. Na Mama Bikira Maria yatatokea, lakini hatimaye ushindi upatikana kupitia moyo wake safi Mama Bikira Maria. Na ndio tunakuja tarehe hiyo 25, sikukuu maarufu hiyo Ya Bikira Maria msaada Kristu. Hii ni ya zamani kidogo, toka karne ya 10 na yalipotokea matatizo huko bara la Ulaya, ako fujo, vita vilikuwa vinahatarisha wavamizi kutoka nchi ya Uturuki kutaka kuvamia la Ulaya na kuanzisha himaya yao huko na hata kuhatarisha utawala wa kanisa letu huko Vatican. Kilichotokea ni kwamba waamini waliungana kwa nguvu moja kutokana na agizo au wito wa Baba Mtakatifu katika kipindi kile kusali rozari ili kuomba ushindi kutokana na uvamizi huo wa jeshi hilo kutoka pande za Barabuni au Asia Minor huko, na ushindi kwa hakika ulipatikana kutokana na maombezi Bikira Maria. Vita ile inakumbuka kabisa kwa jina la vita ya Lepanto. Na sherehe au kumbukumbu hii huwa inafanyika pia Oktoba 7 kila mwaka, manake Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Tukio hili lilitokea mwaka 1571. Kwa hiyo hapa tunaona Mama Bikira Maria kazi yake ambayo anaifanya kati ya wanaye wanapomwomba. Walisali rozari kwa kushikamana kabisa kabisa na ushindi ukapatikana, na leo mpaka leo hii tukio hilo linakumbukwa. Lakini vile vile katika mwezi huu uliomalizika wa 5 tumesherehekea siku au kumbukumbu ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti mwishoni mwa mwezi kabisa tarehe 31 mwezi huu wa 5, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, lakini ni Jumapili, lakini ilikuwa ndio siku ya kukumbuka tukio hilo la Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Ni nini kilitokea hapo? Ni kwamba baada ya Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa ni mama wa Mungu na kwamba atapata mtoto. Sasa habari hiyo aliipokea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa imani na utii mkubwa kabisa. Baada ya hapo Bikira Maria aliamua kwenda kumtembelea huyu ndugu yake Elizabeth ambaye alikuwa ni mjamzito. Ni mjamzito katika uzee wake, na katika uzee wake kumbuka kwamba huyu mama sasa anapokuwa mjamzito hawezi kujishughulikia yeye kwa kila kitu. Sasa Bikira Maria kitu kikubwa ambacho kilimgonga moyoni mwake ni kwamba lazima akatoe msaada kwa jirani yake, kwa ndugu yake. Na hapa hata kama tunavyosali katika rozari, katika mafungo ya rozari takatifu, tukinapokumbuka tukio hilo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie na sisi tuwe na upendo kwa jirani, ukarimu kwa jirani, kuzitambua shida za wenzetu kama Mama Bikira Maria. Sasa ni tukio au kumbukumbu tulio ambayo inafanyika tarehe 31 mwezi wa 5. Lakini juu ya yote hayo, ndugu msikilizaji, katika tafakari yetu naomba tukumbuke pia kwamba kila Jumamosi ya kila wiki kanisa limeitolea siku hiyo kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Kwa sababu gani Jumamosi hiyo? Kwanza kabisa ni kukumbuka siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufa kwake alishinda kaburini. Alishinda kaburini. Lakini kikubwa ni kwamba katika siku hiyo tunamtafakari Mama Bikira Maria, imani kubwa ambayo alikuwa nayo baada ya kupotelewa na mwanawe, baada ya kumpoteza mwanawe, kushuhudia mateso makali aliyoyapata, na kifo chake mwanawe cha aibu msalabani. Mama Bikira Maria haya yote aliyabeba kwa imani kubwa kabisa. Kwa hiyo siku hiyo, na kama tunavyoelekezwa katika misale ya altare, ni kwamba kanisa linawazawaza masuala yale yote yaliyotokea, mateso ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, inakuwa kimya kabisa. Lakini wa kwanza hapa ni Mama Bikira Maria, aliyabeba yote hayo kwa moyo mkuu kabisa wa imani, imani kubwa kabisa. Kwa hivyo kila Jumamosi inatolewa katika ibada zetu, tunamheshimu Mama Bikira Maria tukikumbuka imani yake thabiti ya kuyapokea hayo yote kwa moyo huo wa imani. Ndugu zangu, tunaendelea, tunaona sasa baada ya hayo yote tunakuja leo hii Baba Mtakatifu anaongezea siku hii ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na inawekwa katika Jumatatu mara tu baada ya Jumapili ya Pentekoste. Sasa tunapozungumzia habari ya Mama Bikira Maria mama wa Kanisa, kama nilivyotambulisha mwanzoni kule, tunasema kwamba huyu ni mama yetu, ni mama yetu. Sasa tunaangalia kwa nini awe mama yetu. Turudi nyuma kwanza kidogo katika wazo hili la Bikira Maria kuwa mama wa Kanisa. Ni wazo ambalo lilishaanza tangu kitambo, sio kwamba ni jipya kabisa kwamba Baba Mtakatifu amekuja nalo, lakini yeye ameweka tu rasmi kwamba iwepo siku ya kumkumbuka mama huyu kama sikukuu inayoadhimishwa katika kalenda ya liturujia. Lakini tangu mwanzo wa karne ya 4 Mtakatifu Ambrosi alishazungumzia habari ya Mama Bikira Maria kuwa ni mama wa kanisa. Kwa wanakanisa wote wanamwangalia mama huyu kama mama yao. Lakini katika mtaguso wa Vatikani ya pili, Papa Paulo wa sita alitangaza kwamba Maria ataheshimiwa kama mama wa kanisa. Tunukuu habari hiyo katika mtaguso wa Vatikani katika kifungu cha 53 cha mafundisho juu ya kanisa kama mwanga wa mataifa. Kifungu cha 53 kinasema Bikira Maria aliyepokea kwa ujumbe wa malaika neno wa Mungu moyoni mwake na mwilini mwake na kuletea ulimwengu uzima, anatambuliwa na kuheshimiwa kuwa kweli mama wa Mungu na mkombozi. Yeye aliyekombolewa kwa njia bora sana kwa kutazamiwa mastahili ya mwanawe na kuunganika naye kwa kifungo imara kisichofungulika, amejaliwa cheo kikuu na hadhi ya kuwa mzazi wa mwana wa Mungu, na sababu hiyo ndiyo binti mpenzi wa Baba na hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya kipaji hiki cha neema kuu anavizidi sana viumbe vingine vyote vilivyo mbinguni na duniani. Pamoja na hayo, anaonekana ameunganika katika uzao wa Adamu na watu wote wanaohitaji wokovu. Na zaidi, yeye ni pia mama kweli wa viungo vya Kristo, kwa sababu alishiriki mapendo yake ili waamini wazaliwe katika kanisa ambao ndiyo viungo vya kichwa hicho. Kwa sababu hiyo husalimiwa kama kiungo kikuu na cha pekee cha kanisa, na mfano wake mtimilifu na kielelezo chake bora sana katika imani na katika mapendo. Na Kanisa Katoliki likifundishwa na Roho Mtakatifu humheshimu kwa upendo na heshima na wakimwana kama mama yake mpenzi sana. Narudia sehemu hiyo kwamba Kanisa Katoliki likifundishwa na Roho Mtakatifu humheshimu kwa upendo na heshima wa kimwana kama mama yake mpenzi sana. Mama Bikira Maria ni mama kanisa, ni mama yetu, ni kipenzi chetu, ni mama wa Kristu na mama yetu. Na hivi Baba Mtakatifu ndio maana akaona aikweze katika hadhi sasa ya kuadhimisha kama siku kuu. Lakini tunaona kabisa kwamba yote hayo chimbuko lake ni Bwana wetu Kristu mwenyewe pale msalabani. Kristu baada ya kufanya kazi kubwa ya ukombozi, kwamba alishatupatia kila kitu, uzima wake, sakramenti zake na kanisa lake, ndiyo akaona tunahitaji bado kitu kikubwa zaidi, ndiye mama yake. Na hivi sasa pale akiwa msalabani akamwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Hapo anamwelekea mfuasi wake mpendwa kabisa Yohani, Mtume Yohani. Kwa hivi anamwambia mama, mama, tazama mwanao. Anamkabidhi mama huyu, anamkabidhi mtoto huyu kwa Mama Bikira Maria, na anamwelekea tena mfuasi huyu mpendwa wake Mtume Yohani, anamwambia mwana, tazama mama yako. Haya tunasoma katika Injili ya Yohani sura ya 19 mstari wa 27. Sasa tunaona hapa muunganiko baina ya mama na mwana, mwana na mama, ambao muunganiko huu umefanywa na Kristu mwenyewe. Hapa Yohani anasimama kwa niaba ya kanisa zima, kwa niaba yetu sisi wote. Ni kama vile tuseme kwamba kupitia Yohani Mwinjili sisi sote Yesu anamwambia mama yake, mama, tazama wanao, tazama wanao, yani wana kanisa, tazama wanao. Na anatuambia sisi na sisi wajibu wetu tumtazame mama huyu. Kwa hivi kwa kupitia Yohani ambaye Yesu alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Sasa mama anakuwa ni mama yetu na sisi, mama wa Kristo, sisi ni wafuasi wa Kristo, sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa yeye huyu mama aliyemzaa Kristo anakuwa ni mama yetu, lakini kupitia tendo lile sasa la kumkabidhi kwa Yohani, amemkabidhi ndani ya kanisa, kwa anakuwa ni mama wa familia. Mama anakuwa pamoja na sisi wana wa Mungu au familia ya Mungu. Lakini wapendwa, itaonekana vizuri zaidi tunapotafakari tena tukisonga mbele kwamba baada ya Bwana wetu Yesu Kristu kupaa kwake mbinguni na kabla ya siku ya Pentekoste, Mama Bikira Maria alikuwa pamoja na wale wafuasi katika kile chumba ambacho walikuwa wamejifungia kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu kama ilivyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristu. Walichokuwa wakifanya pale ni kusali. Hawakuwa wamekaa tu hivi hivi kusubiri hiyo ahadi. Kwa hivyo mama tunaona kwamba yuko katika kundi akiwatia shime watoto wake, akisali na watoto wake, yuko ndani ya kundi. Maria yuko ndani ya kanisa lake, yuko ndani ya sisi wote wanawe, akituhimiza, akitutia shime, akitutia nguvu. Ni mama, ni mlezi, ni mama wa imani, ni mama wa matumaini, anawatia watoto wake matumaini. Sasa tuangalie sasa kwa tuone wajibu wetu sisi kwa huyu mama, kama vile Bwana wetu Yesu Kristu alimwambia Yohani, tazama mama yako. Kitu cha kwanza kabisa ni tunaangalia imani yake mama mwenyewe. Tunaiga. Mtoto mara nyingi anaiga mama, anaiga wazazi wake. Mama Bikira Maria alikuwa ni mama wa imani kuu, tumeshazungumza tangu mwanzo. Tangu alipopokea ule wito wa kuwa mama wa Mungu, alipokea kwa imani, imani kubwa kabisa. Kwa hivyo jukumu letu, wajibu wetu sisi mkubwa, tunapokuwa na mama yetu ndani ya kanisa, mama wa kanisa, mama yetu, tuige imani ya mama huyu. Imani gani? Imani kwa Mwenyezi Mungu, imani kwa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristu. Sisi wote tumebatizwa, tumepokea imani ya Kikristu. Sisi wote ni wana kanisa, tunaishi, tumejengwa katika msingi huo wa imani katika Bwana wetu Yesu Kristu mfufuka. Tuwe na imani thabiti, tuige imani ya Mama Bikira Maria. Kila mbatizwa tukumbuke ahadi zetu za ubatizo, tukumbuke ahadi zetu za ubatizo na tuziishi vizuri kwa kumwiga mama huyu. Lakini kingine cha pili, tumwangalie mama. Mama huyu baada ya kupokea ujumbe ule, baada ya kupokea wito huo, akatoka akaenda kumwamkia jirani yake Elizabeti kwa mapendo makubwa kabisa. Sisi wajibu wetu mkubwa katika kumwiga mama huyu, tuige upendo kwa majirani.
Pamoja na mama daima tuelekee jirani zetu, hasa wale wenye shida. Angalia, huyu alikuwa amekwenda kumtembelea ndugu yake ambaye alikuwa hajiwezi, akachukua jukumu hilo, hangoje kuombwa. Kwa na sisi tuamshe macho yetu siku zote, tutambue shida za wenzetu na tuendee kwa moyo wa upendo kabisa kabisa, tukiwasaidia, tukijali shida zao. Ndio kanisa lilivyo. Kanisa liko kila mahali, kila mahali. Kanisa sio imani tu, lakini imani hii itusukume kwa ajili ya kuwatumikia wenzetu, ndio linalofanya mpaka siku hizi. Kwa hiyo leo hii tukumbuke, tunapotafakari Bikira Maria mama kanisa, mama yetu, tuna wajibu wa kutumikia jirani zetu. Lakini mwisho basi tumwelekee mama kwa moyo wa imani, tumkimbilie yeye kama mama yetu na shida zetu. Mama yuko tayari kutusaidia. Tusiwe watu wa kukata tamaa tunapokabiliwa na matatizo mbalimbali. Na kama katika kipindi hiki tumepitia katika kipindi kigumu, ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki cha corona, watu wamekuwa na wasiwasi, watu wamekuwa na hofu, lakini angalia Baba Mtakatifu akatoa wito tena kwamba tusali, tusali. Wengi tumekimbilia kwa Mama Bikira Maria kusali rozari, kuwa pamoja na Mama Bikira Maria, hata novena tumesali, lakini tumeshiriki pamoja na Mama Bikira Maria ili tusimame imara katika vita hii ya kupambana na tishio kubwa hili la corona. Lakini yako matatizo mbalimbali, sio hiyo tu. Tunapokuwa katika shida yoyote na ugonjwa mwingine wowote ule, tusirudi nyuma, tumwalike Mama Bikira Maria. Imani yetu inapotikiswa mahali popote pale, tumkimbilie Mama Bikira Maria. Mifano iko mingi sana, watu ambao wamefaulu. Wakati ile ya mwanzo tuliozungumza kule, vita vile, na katika historia tujifunze mara kwa mara, tupende kutafuta watu ambao wamepata suluhu ya matatizo kupitia huyu Mama Bikira Maria. Kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa namna yake. Mama Bikira Maria awe kimbilio letu na tushikamane wote kwa pamoja. Mama ameshikamana na wale wafuasi pale ndani katika umoja, basi Mama Bikira Maria atuunganishe sisi katika tuwe kiungo kimoja ndani ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo katika fumbo la Ekaristi Takatifu. Mama huyu awe msaada wetu, kanisa liwe kweli moja takatifu Katoliki la mitume. Ndugu msikilizaji, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wewe kuwa pamoja nami katika tafakari hii na kutakia kila lililo jema. Na sasa tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya Mama Bikira Maria ndani ya kanisa lako. Tunakuomba daima tumwelekee yeye. Tunakuomba daima tujifunze kutoka kwake mama huyu ambaye ni zawadi ambayo ametupa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bikira Maria mama wa kanisa, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.